Utumiaji wa vyombo na vifaa duni vya kuvulia samaki katika bahari kuu kwa wavuvi wa mkoa wa Kusini Unguja vimeelezwa kuwa ni miongoni mwa sababu kuu zinazopelekea kutokidhi mahitaji ya soko na vipato vya familia za wavuvi. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud wakati akitoa taarifa fupi ya mkoa huo mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Kassim Majaliwa Majaliwa aliyezuru Zanzibar kwa ziara ya siku tatu.
Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa rehema ya uhai, afya njema na kutujalia hidaya ya amani na utulivu katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Pili, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, napenda kukushukuru na kupongeza kwa dhati kutokana na uamuzi wako wa busara wa kufanya ziara ya siku moja ndani ya mkoa wetu kwa lengo la kukagua shughuli za maendeleo, utoaji wa huduma za jamii, kusalimiana na wananchi mbalimbali na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Kusini Unguja kwa vile ni mara ya kwanza kufika, naomba nitoe dibaji ili kusudi uweze kuelewa. Ni miongoni mwa mikoa mitano ya Zanzibar. Mkoa huu umepakana na mkoa wa Kaskazini Unguja kwa upande wa kaskazini, upande wa magharibi umepakana na mkoa wa Mjini Magharibi, na kwa upande wa kusini mashariki umepakana na Bahari ya Hindi. Mkoa una ukubwa wa ardhi ya kilomita za mraba 814 sawa na asilimia 49 ya ardhi ya kisiwa cha Unguja ambayo ni kilomita za mraba 1658, ambapo kati ya hizo kilomita za mraba 453 zipo wilaya ya Kati na kilomita za mraba 361 zipo katika wilaya ya Kusini. Vile vile, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa una idadi ya watu 115,588. Kati ya hao wanaume ni 57,880 na wanawake ni 57,708. Kwa mwaka 2020 mkoa wetu unakadiriwa kuwa na watu 148,669. Kati yao wanaume ni 74,865 na wanawake ni 74,104. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiutawala mkoa huu umegawika katika wilaya mbili ambazo ni wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati. Mkoa una mamlaka ya serikali za mitaa mbili ambayo ni halmashauri ya wilaya Kusini na halmashauri ya wilaya ya Kati. Vile vile mkoa una shehia 63. Kati ya hizo shehia 42 zipo wilaya ya Kati na shehia 21 wilaya ya Kusini. Aidha, mkoa una majimbo matano ya uchaguzi ambayo ni jimbo la Chwaka, Tunguu, Uzini, Paje na Makunduchi yenye wadi 12. Mkoa unatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoainishwa katika sheria ya tawala za mikoa namba 8 ya mwaka 2014 na unasimamia na kuratibu shughuli za mamlaka za serikali za mitaa kupitia sheria namba 7 ya mwaka 2014. Hali ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kukuthibitishia kuwa hali ya usalama ya mkoa ni ya kuridhisha sana, ambapo wananchi wa mkoa huu na wageni wanaotembelea wanaendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwa amani na utulivu kutokana na kusimamiwa na kuratibiwa vyema shughuli za kiusalama kupitia kamati ya usalama ya mkoa pamoja na za wilaya. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko imara na viko tayari wakati wowote kukabiliana na viashiria vya uvunjifu wa amani, hali ambayo imepelekea kuimarika kwa usalama pamoja na kudhibiti mmomonyoko wa maadili, udhalilishaji wa wanawake na watoto, uvuvi haramu, bandari bubu, matumizi mabaya ya silaha za jadi, magendo, uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Katika kuhakikisha hali ya usalama inaimarika, Mkoa umeandaa mkakati maalum wa kuimarisha usalama na kudhibiti vitendo vya uhalifu, ambapo utekelezaji wa mkakati huo utahusisha utoaji wa elimu na operesheni za kimkakati zitakazowezesha kuimarisha zaidi hali ya usalama wa mkoa wakati wote, hususan wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu hapo ifikapo mwezi Oktoba 2020. Hali ya kiuchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilimo ni moja kati ya sekta kuu zinazochangia kukua kwa uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla. Sekta hii inajumuisha shughuli zenyewe za kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Katika sekta ya kilimo, zao kuu la chakula ni mpunga, ambapo hulimwa katika mabonde 20 yenye wastani wa ekari 4223 na kuzalisha wastani wa tani 4.5 kwa eka kupitia kilimo cha umwagiliaji maji na tani 1.3 kwa eka kwa kilimo kinachotegemea mvua. Mazao mengine ya chakula ni muhogo, ndizi, mahindi, viazi, nafaka, mboga na matunda. Kutokana na juhudi za kusimamia shughuli za uzalishaji mali kuimarika na kwa kuzingatia matumizi ya pembejeo na zana za kisasa, hali ya upatikanaji wa chakula katika mkoa ni nzuri, kwani wananchi wanajitosheleza kwa chakula na sehemu inayobakia hutumia kwa biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa huchangia katika uzalishaji wa zao la taifa la karafuu, ambapo tani 9.2 zenye thamani ya shilingi milioni 126,788,000 zilizalishwa kwa kipindi cha 2018-19 na kuwaingizia kipato cha moja kwa moja wananchi wa mkoa wetu. Kwa upande wa mazao ya biashara mengine ya biashara, mkoa huzalisha kwa wingi zao la ndimu na asali, ambapo tani 2.7 za asali zimezalishwa mwaka 2015 zenye thamani ya shilingi milioni 94 na laki 5 na kuongezeka hadi tani 4.2 zenye thamani ya shilingi milioni 147 kwa mwaka 2018-19. Aidha, kiwango hicho cha uzalishaji ni sawa na asilimia 75 ya asali yote inayozalishwa katika kisiwa cha Unguja, ambapo wilaya ya Kusini imezalisha tani 2.5 sawa na asilimia 60 na wilaya ya Kati imezalisha tani 1.7 sawa na asilimia 40. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa uendelezaji wa uvuvi, mkoa una takriban wavuvi 4289 na vyombo vya uvuvi 1383. Idadi hii ni wastani wa asilimia 80 ya wakazi wa mkoa huu wanaoishi pembezoni mwa mwambao wa bahari ya Hindi. Wananchi hao wamekuwa wakijishughulisha na uvuvi. Wavuvi hao hutumia vyombo na zana duni vinavyopelekea kutofika bahari kuu na hivyo kukosa samaki wa kukidhi mahitaji ya soko na kipato cha familia. Kwa kipindi cha mwaka 2018-19, tani 540 za samaki zenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 394 laki 918 na 100 zimevuliwa.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesifu maudhui ya taarifa hiyo iliyoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini na kuwataka watendaji wa serikali ya mkoa huo kuhakikisha wanawafikia wananchi, kwani kufanya hivyo ni kuenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho serikali zake zipo madarakani.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akatusomea taarifa ya namna ambavyo amejikita kwenye mkoa wake kwa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa pamoja na wadau kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na huduma zinazohitajika kwenye maeneo haya. Nashukuru sana kwa taarifa yako mzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia kuhakikishia kwamba serikali hii iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekeleza yale yote yaliyoahidiwa na kuhakikishia wananchi kwamba watumishi nyie wa umma tumedhamiria kuwatumikia na kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale ambayo tumeahidi kwa wananchi.
Kwa kila mmoja ajipange vizuri. Na tunaposema nataka kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, hapa huwa hatuna msamaha kwa mtumishi ambaye hawajibiki. Tunataka kila mtumishi afanye kazi. Na wote mnajua kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ni hapa kazi. Kila mmoja lazima afanye kazi.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.